Wa Benki Kuu ya Kenya aje hapa mbele, sijui yako wapi.
Punde tu baada ya hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta wakati wa maadhimisho ya miaka 56 ya madaraka katika uwanja wa Narok, gavana wa Benki Kuu ya Kenya Dr. Patrick Njoroge akajongea kupasua mbarika. Ni tukio lililoenda kinyume kabisa na itifaki za sherehe kama za leo. Gavana Njoroge akitangaza uzinduzi wa sarafu mpya ya noti za shilingi 1000, shilingi 500, shilingi 200, shilingi 100 na shilingi 50 kuambatana na matakwa ya katiba iliyoidhinishwa mwaka 2010.
I confirm, Your Excellency, that the new generation banknotes were issued yesterday, May 31, 2019, by a Gazette notice. They are now legal tender.
Lakini lililowaduaza wengi ni tangazo la kuharamishwa kwa noti za sasa za shilingi 1000 kufikia mwisho wa mwezi Septemba mwaka huu. Atakayekuwa na noti hizi igongapo saa 6 usiku wa tarehe 1 mwezi Oktoba mwaka huu atakuwa sawa na mtu aliye na bunda la karatasi mfukoni au mkobani.
All the older 1,000 shilling series shall be withdrawn by a Gazette notice dated yesterday, May 31, 2019. All persons have until October 1, 2019 to exchange those notes, after which the older 1,000 shillings banknotes will cease to be legal tender.
Ingawa Benki Kuu ya Kenya inadai agizo hili limechochewa na ongezeko la visa vya uchapishaji wa noti bandia za shilingi 1000, lipo jambo. Madai ya mara kwa mara ya viongozi na maafisa wakuu katika serikali ya kitaifa na serikali za kaunti, wafanyibiashara walaghai na waandani wao kuficha mabilioni ya pesa taslim zilizoporwa kutoka kapu la taifa, yakitilia mkazo agizo la leo.
The war against corruption is a war we are undertaking with no joy, but one that will continue without relenting. I will not stop until this house we inherited from our forefathers has been swept clean.
The new banknotes have, on the reverse side, have images that actually show those particular features.
Sarafu mpya zina nembo ya wanyamapori maarufu wanaopatikana humu nchini na ambao ni kivutio cha watalii kutoka pembe mbalimbali za ulimwengu. Noti ya shilingi 1000 itakuwa na nembo ya ndovu, nayo nembo ya simba imetengewa noti ya shilingi 500. Noti za shilingi 200 zitabainika kwa nembo ya kifaru, nazo noti za shilingi 100 kubainika kwa nembo ya chui. Nyati itakuwa kitambulisho cha shilingi 50.
We have assessed the grave concern that our large banknotes, particularly the older 1,000 shillings series, they are being used for illicit financial flows in Kenya and also other countries in the region.
Itakumbukwa mwezi Novemba mwaka 2016, Waziri Mkuu wa India Narendra Modi alitangaza kwa ghafla kuondolewa kwa noti za rupii 500 na 1000 ili kukabiliana na ufisadi na utapeli wa kiuchumi na kuwaacha wengi vinywa wazi. Wazo sawa likionekana kumpa Kenyatta na Benki Kuu msukumo wa kutoa agizo la leo lililosalia siri kubwa.
We cannot praise wealth. We must praise the hard work that creates wealth.
Uzinduzi wa sarafu mpya humu nchini na agizo la kurejeshwa kwa noti zote za shilingi 1000 kufikia tarehe 1 mwezi Oktoba mwaka huu huenda ndio mkondo mpya katika vita dhidi ya ufisadi kwa wote wanaodaiwa kushiriki ufisadi na kujitolea mabilioni ya pesa na kuficha pesa hizo taslim majumbani mwao, huenda kitumbua chao kimeingia mchanga. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi, katika uwanja wa Narok.